Katika mambo yaliyokuwa ya haramu, vizingiti na vizuizi vya mtu kuingia peponi ni mtu kuwakata na kutowatendea mema wazazi wake wawili.
Allahu akbar.
Na hili ndugu Waislamu tunalo katika maisha yetu. Vijana wengi tunajisahau tukishakupata vipato, tunajisahau tukishakupata elimu, tunajisahau tukishakuwa warefu kuliko wazee wetu. Ukawa unamtazama mzee wako hivi kwa chini, unajiona wewe ni bora. Tunamsahau Mwenyezi Mungu kwa kuwanyima haki zao wazee wetu tukishakupata vyeo. Unapoona nje unasifiwa sifiwa huku ukajiona wewe ni bora kuliko mzee wako aliyokuzaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulul jannata aaq, hatoingia peponi mwenye kuwakata na kutowafanyia wema wazazi wake, mwenye kuwavunjia heshima wazazi wake, hatoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna riwaya nyingine inasema ridha Allah fi ridha alwalidain, ukitaka radhi za Mola wako waridhishi wazazi wawili. Na ndio maana ukaambiwa pepo zetu ziko kwenye nini? Tahta aqdami lummahat, mama zetu kwenye nyayo zao ndio pepo zetu, kazitafutie pale. Wanavyuoni rahimahumullah wamefikia kuwakataza hata wale ambao wanafanyia muhajaja wazee wao. Mmoja alikuwa akienda kumuuliza mmoja katika wanavyuoni waliopita nyuma karne tatu za mwanzo,
Muhajaja bilugha as-sawahiliya,
ndio hii inakuja kumchallenge. Anasema kuna mtu anamchallenge mzee wake, iwe katika jambo la dini, iwe katika jambo la dunia, iwe katika lote, anamtolea hoja, anamrejeza, anamfanya hivi, anamkejeli, nini hukumu yake? Akamwambia mu'min hatakiwi hata kukifanyia kiatu cha mzee wake maskhara.
Kiatu.
Kiatu,
Msalini Mtume Muhammad. Allah,
kiatu cha mzee wako kina thamani kuliko wewe mwenyewe,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
kama tunajijua sisi hadhi zetu tulivyo. Na wewe kama utakuwa ni mzee, na wewe utakuwa bora kuliko nini? Kiatu chako bora kuliko mwanao. Kama utakavyomfanyia mzee wako wewe vitimbi, na wewe utakuja kufanyiwa. Aljazau min jinsi al-amal. Usitarajie kupanda mnazi ukaja ukapata shokshoki ya juu, kama tadinu tudan.
Kama tadinu, kama tadinu.
Kwa hivyo wazee, ndugu zangu wazee, sitaki kuingia sana kwenye mambo haya kwa sababu tunayo mtu kisha kumwambia maneno mawili kishafahamu. Allah Allah na wazee wetu, tusiwatupe wazee wetu, tuwaekeni kwenye mabega yetu, tukae nao kwa wema.
Msalini Mtume Muhammad.
Pesa hainunui saada ya mzee. Usidhanie unampelekea kuku kila siku, ukampelekea nyama kila siku, unampa kila siku 50,000, ukadhania ile pesa inatengeneza saada, furaha kwa mzee. La, pale umempa haki yako, wajibu wako kumpa, na yeye ataishi. Na mzee atakayekuwa yeye anakubali saada kuliko heshima ya pesa, anakubali pesa kuliko heshima, mzee huyo naye ana walakini. Furaha ya mzee inakuja kwa muamala tunawafanyia, heshima tunazowapa. Usimpe hata shilingi mzee, atakupa wewe, lakini heshima unaompa mahala pake.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu kamweka katika daraja baada yake yeye anakuja nani?
Mzazi
Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini.
illa iyyah wa bilwalidaini ihsana.
Tufikirie mara mbili mbili hapo, bil walidaini ihsana.
Sallu ala nabi.
Wazazi wawili ndio pepo zetu. Ukimtupa mmoja katika wazazi wako, hakikisha usije ukasema mimi baada ya kufa ndo nitamwombea dua. Hakikisha siku ya kiyama kizingiti kikubwa hicho kwako wewe kuingia peponi.